Unapenda sana dagaa mchele mume wangu. Dagaa wamekumisi mno.
Gizani, gizani, gizani.
Samahani shemeji, samahani kwa usumbufu. Mdogo wako anaumwa na mimi sina pesa. Naomba unisaidie pesa hata kidogo tu nikamnunulie panado. Nimeishiwa.
Sina hela. Tampitishia hii mama. Sikia. Mimi niko vibaya kwa sasa. Na kuhusu swala lako la school fees, namba yako ninayo. Hivyo sio muda mrefu utaupata ujumbe. Sikia. Muda ambao umekaa hapa, ungekuwa umekwenda kutafuta pesa, ungepata ya kula na mpuzi mwenzio. Nyinyi simeona? Simeona nyinyi mnaweza? Mnaweza majukumu. Haya ni majukumu yako wewe, mimi hayanihusu. Sina undugu na nyinyi tena. Tena mkome kabisa kunifuatilia. Na hapa upaone kama ni kituo cha polisi. Ukome wewe. Achana na mimi kabisa. Nenda. Si unayaweza, nenda. Mpuuzi wewe. Ala.
Siko sawa mpenzi wangu,
Mbona imekuwa ghafla?
imetokea tu kweli tena.
Ostad.
Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu ustaz, za huko?
Alhamdulillah, sijui wewe huko.
Mimi si jambo, nashukuru Mungu, naona leo umenikumbuka.
Kabisa. Liko jambo limenifanya nikupigie. Mdogo wako naona hapa kuna tatizo linamsibu na hili tatizo liko kasi sana.
Tatizo?
Mdogo wako kalishwa madawa. Kwa hiyo unatakiwa uende sasa hivi huko anakoishi, halafu ukifika pale anapokaa nipigie simu, iko namna nitakwambia ufanye ili kutapika haya madawa aliyolishwa.
Hemu ngoja ngoja kwanza kidogo.
Tofauti na hapo utamkosa.
Yaani umesema kalishwa nini?
Lishwa madawa, na hayo madawa yako kasi kweli kweli, sio? Unanielewa?
Nakuelewa. Yaani kalishwa na nani ya madawa sasa?
Ukwe kwanza mdogo wako, ila hakikisha ukifika pale huyo mkewe awe hayupo. Akiwepo tu zoezi halitafanyika.
Nakupambania mume wangu, Najitahidi kadri ya uwezo wangu. Utakuwa sawa baba. Haya ni mapito tu. Sasa mume wangu, inuka baba. Ee Mwenyezi Mungu, mtihani gani huu kwangu? Mbona ni mgumu mno? Peke yangu siwezi. Sheshe mume wangu, amka baba. Nimekupikia. Niambie, unataka kula nini? Niambie mimi. Nimekupikia nyanya chungu, bamia. Unapenda sana dagaa mchele mume wangu. Dagaa wamekumisi mno. Sheshe. Sheshe.
Dunia, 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 haina huruma. Gizani, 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 gizani.
Hii ndo hali ya shemeji yako kwa sasa.
Naona huna haja ya kuniambia mengi. Unapitia magumu sana ndugu yangu, pole.
Na yaishi na kuyakabili kama nilivyoyataka. Wanasema ndoa sio upendo tu, bali maumivu yanafanya ndoa kuwa sumu.
Lakini kinachonitesa ni ndugu zake kukosa weledi. Wanatumia sana hasira, pia wanaongozwa na hisia zao.
Mungu akupe mtihani usiokuwa na majibu yake. Nina furaha kwa sasa kwa sababu napitia mapito sahihi.
Sahihi Sulea, ndoa sio uwanja wa vita. Ndoa ni paradiso ndogo. Hutakiwi kuishi kwenye ndoa kama mtumwa. Iko faraja sahihi inayopatikana kwenye ndoa, na huo ndo mrija baina ya Mwenyezi Mungu na binadamu. Hapo ndipo tutakapomkosea Mungu kama hatutakuwa makini.
Huwezi kuyaelewa kama huyaishi, na huwezi kuyaishi kama hujayaelewa. Nina amani kwenye ndoa yangu. Mimi sio mtumwa. Nina furaha kwa sababu nimechagua pango lililo sahihi kwangu.
Hakika kila mchezo una kanuni yake. Nipo nakaribia, lakini naogopa sana kama ndoa zenyewe ndo zipo hivi.
Chungu, lakini ndo chanzo cha tamu. Kuna kuona na kutazama. Mimi ni mtazamaji tu, Wewe ndo mchezaji. Vipi? Unahisi utafika safari yako? Macho yanaona, moyo unahisi, na akili inachambua. Unampenda sana.
Nimeumia sana hapa. Amenikaba vibaya yule kaka.
Naona una moyo wako na wewe. Najua ulikuja hapa kwa ajili ya kunisaidia. Pengine Mungu hajataka nijibiwe jibu langu kwa sasa.
Darasa ni darasa tu. Haijalishi unasomea darasani au chini ya mti. Umekuwa ni kitabu kizuri sana kwangu. Nitakuwa ajenti wako daima.
Karibu.
Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.